Bana, mchezo umetamatika. Mnyama akiwa kule nchini Angola ameondoka na alama 1 na kufikisha alama 10 katika kundi A kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Bana, nipo na shabiki wa Simba hapa Ngosha ambaye alikuwa anautazama mchezo. Tuzungumze naye aseme mchezo ameutazamaje, lakini matokeo haya ameyapokeaje. Bwana Ngosha, kwema?
Yeah. Fresh.
Mambo anasemaje?
Mambo poa.
Bwana, nikupe hongera kwa matokeo au nikupe pole kwa kushindwa kuondoka na alama 3 leo?
Nipe hongera, nimefuzu. Nimefuzu kaka.
Bwana, hongera sana.
Asante.
Mchezo umeutazamaje dakika 90 zile kutokea dimba la Novemba 11 pale jijini Luanda nchini Angola?
Mchezo nimeutazama safi sana. Mchezo ulikuwa mzuri. Simba wamecheza mpira wa hali ya juu sana. Nimefurahia, nimeenjoy. Japokuwa kuna mistake moja imetokea. Che Malone kwa mara ya tatu sasa anachomesha. Ila natoa ombi kwa viongozi wetu, hasa Mangungu
Mwenyekiti wa timu.
mwenyekiti wa timu, wafanye uchunguzi wa hali ya juu. Haikuwa na umuhimu sana wala haikuwa na ulazima sana Che Malone kurudisha mpira kwa kipa.
Sasa hiyo Mangungu anaingiaje? Mwenyekiti wa timu anaingiaje?
Sasa si uchunguzi? Uchunguzi, yule ni mwenyekiti.
Alikuwa anatoa pasi pale.
Pasi ya kizembe, nasema kwa mara ya tatu Che Malone anachomesha. Tulikuwa tunaondoka na pointi 3, japokuwa tumefuzu, lakini nimemaliza mpira kwa maumivu makubwa sana.
Maumivu yanatokana na nini?
Simba ni timu kubwa. Nilikuwa na imani kabisa, nilikuwa na matumaini kwa kikosi changu. Ndio maana hujawaona wale jamaa wa kufurukuta hata dakika moja. Yaani tumesababisha sisi kufungwa goli moja kutoka nao draw, japokuwa tumefuzu. Wao hata waje wafunge magoli 30.
Mechi inayofuata.
Wao tayari, yani hata waje wafunge magoli 30, hata magoli 200. Simba tayari imepaa.
Imeshafuzu.
Imeshafuzu. Lakini Che Malone kwa nini anachomesha? Kwa mara ya tatu sasa.
Makosa ya kibinadamu hayo, kwa sababu na yeye ni binadamu.
Kosa si kosa, kurudia ni kosa bwana. Natakiwa wamchunguze, wafanye uchunguzi, aidha yeye akae ajitafakari.
Che Malone.
Hiyo sasa inaanza kutuumiza wana Simba. Mimi naipenda Simba kaka.
Mnakosa imani naye.
Yanapotokea hayo mambo inaniuma. Kosa si kosa, kurudia ni kosa. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu inaumiza. Tunaumia sana sisi. Simba tunaipenda na Simba ni timu kubwa na Simba ipo kwenye ubora wa hali ya juu. Haikutakiwa hata itoe draw kule.
Lakini mpira ni mchezo wa makosa.
Sawa, ni mchezo wa makosa, ila sasa sio mara kwa mara, ni wewe tu, ni wewe tu. Wachezaji wako wengi. Hamza naye ni beki.
Inatokea, wanasema siku mbaya kazini.
Ndo mara tatu siku mbaya zote siku mbaya kwako.
Inawezekana.
Walifanyia kazi, lakini mpira ulikuwa fresh, mpira tumeshinda, tumefuzu, tunashukuru Mungu.
Mnafurahi.
Na hicho ndo tunajidai, tunafurahi, japokuwa tumeumia, ila tunafurahi, tumefuzu.
Mmefuzu.
Simba yule robo fainali.
Bwana, mechi ya mwisho dhidi ya Constantine hapa kwa Mkapa, maandalizi yakoje sasa? Maana baada ya kumaliza hii ya Angola, kituo kinachofuata Constantine anakuja.
Hapa kwa Mkapa atoki mtu, lakini Simba kao kijua atacheza hapa kwa Mkapa akiwa amefuzu. Sasa hapa tuna refresh, tuna relax, tutajua sisi tufunge mawili, tulitaka tuje tuwapige wale Waarabu magoli 5-0, lakini hiyo sasa tumeshafuzu.
Umeshafuzu.
Sasa tukawahurumia, tukapiga 2-0 inatosha.
Au hata sare.
Hasara hatutaki. Heshima yetu ibaki pale pale. Sisi tunakaa juu kileleni.
Na mnataka muongoze kundi.
Tunaongoza kundi. Tunataka tuongoze kundi na ndo malengo yetu. Lengo la Simba kwenye makundi ni kuongoza kundi. Sio nafasi ya pili, sio eti tugombanie nafa wa kwanza na wa pili. Sisi lengo letu ni kuongoza kundi. Sisi hatutumii kalkuleti. Sisi hatukalkuleti. Sisi ni kuongoza kundi, ndio malengo ya Simba kwenye makundi.
Ndio malengo ya Simba.
Yeah.
Sawa, kwa viwango vya wachezaji leo hii tumzungumzie Elie Mpanzu ambaye alitolewa akaingia Ladack Chasambi. Kiwango cha Chasambi umekionaje kwenye zile dakika chache alizopewa?
Elie Mpanzu ni mchezaji bora sana Afrika, ni mchezaji wa kidunia. Yule mchezaji anaweza akachezea timu yoyote iliyopo duniani. Hizo ni bahati tu kucheza mchezaji sijui Real Madrid, Barcelona, Man City, wapi.
Man City
Elie Mpanzu ni mchezaji bora sana, ni mchezaji mzuri sana, ana uwezo wa kuchezea timu yoyote.
duniani.
Hayo mambo ya sabu Mchezaji yoyote anatolewa sabu. Chasambi ni mchezaji bora sana. Kwa hiyo hiyo ni mipango ya coach.
Kiwango chake leo umekionaje? Kiwango cha Chasambi leo hii umekionaje?
Ni shida. Wewe mwenyewe umemwona anatingisha watu kina hatari kile kitoto.
Anatingisha watu.
Yaani namuona Chasambi mbali sana.
Mbali sana.
Asije akajaa usta, asije akajaa ujiko, aendelee kupambana hivi hivi Chasambi. Yaani ana safari ndefu sana kwenye soka.
Sawa bwana, baada ya kuruhusu goli la mapema, baada ya Bravos kupata goli la kuongoza, wewe kichwani kitu gani kilikujia? Baada ya kufungwa goli kitu gani kilikuja kichwani?
Nilijua ushindi upo. Na niliposti status. Najua ukiangalia namba yangu nayo, ukiangalia kwenye status yangu niliposti nikasema goli lipo.
Goli likapatikana.
Na kweli nilikuwa na uhakika. Pala, yani niliusoma mchezo mapema, mchezo wa mpinzani, mchezo wetu, nikajua kabisa hapa goli lipo.
Kipindi cha pili kimeanza tu, Deborah Fernandez akaingia, Yusuf Kagoma nje. Uliwaza nini hapo?
Niliwaza mazuri.
Haikukushtua?
Haikunishtua. Katoka wale pale walikuwa washambulii. Ametoka mkabaji, kaingia mkabaji, yani anakaba na kushambulia. Maana Kagoma apiti mtu. Sasa kocha akagundua kabisa hawa hawaji.
Hawaji.
Sasa kama hawaji, ngoja hii mashine, maana hii mashine yenyewe inazuia tu ukuta.
Sisi twende.
Yaani ile jamaa kama beki. Yaani I see. Alafu kidumu kikiangalia ni kidogo kidogo, lakini mambo yake ni hatari.
Kembamba.
Yaani yupo huku, yupo huku, yupo huku, yupo huku. Sasa kocha akaona, mbona hawaji?
Wacha si tuende.
Hebu ngoja nilete mtu anayejua, yeye anapanda tu. Yaani anakaba kidogo afu anashambulia. Ndio sababu ya kocha.
Bwana.
Na ndio imepelekea mpaka tumepata ushindi.
Sawa, unaiona wapi Simba sasa kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho? Unaiona robo fainali, nusu fainali, fainali au kuchukua ubingwa?
Yaani Simba, yani nikikaa nikiinama nikinyanyuka, nikikaa nikiinama nikinyanyuka, naiona Simba naipokea airport na kombe.
Hamtaki tena kujenga timu, mnataka makombe.
Tena nikiwa nimetinga jezi ya kimataifa, jezi ya mnyama, yani nalipokea kombe taifa baba hivi.
Jezi ya mnyama kutoka kwa Shabalala ile.
Kwa captain namwambia Shabalala, bwana lete nilibusu kidogo, afu nalichukua nalichuna kombe la Afrika shirikisho.
Kombe la Afrika ile.
Simba ndo, yani Simba ndo nayokoiona.
Unakoiona. Watani zenu wanasema mkifika fainali chukueni kombe, kwa sababu wao walishawahi kufika pia fainali kwenye michuano hii ya shirikisho.
Waulize, sisi ndo tulianza. Wangesema wakifika wao wachukue kombe, sisi ndo tulianza. Kwenye kombe hii, kwenye shirikisho, sisi ndo tulianza kufika fainali. Wao wametuiga sisi, sisi ndo tulianza.
Bwana, nikutakie kila laheri kuelekea katika mchezo ujao dhidi ya Constantine, lakini pia nikutakie maandalizi mema.
Asante.